Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: wa min ayatihi al-jawari fil bahri kal a'lam in yasha yuskin ar-riha fayadhlalna rawakida ala dhahrihi inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakurin. Aya ya 32 ya Suratu Shura. Allahu tabaraka wa taala anazidi kuendelea na kutaja neema katika neema zake alizozileta kwa waja wake. Miongoni mwa neema kubwa ni usafiri wa baharini. Na usafiri wa baharini ni kama tunavyouona, una misukosuko yake na una mambo yake makubwa yake, bali shida zake. Qala Allahu tabaraka wa taala: wa idha rakibu fil fulk da'u Allaha mukhlisina lahu din. Mpaka kufari wanapopanda katika vyombo vya baharini, basi humwacha Lata na Uzza, Manata, wakaacha mizimu, wakaacha majini, wakaacha panga, wakaacha ambia, wakaacha mawali na vitu vingine. Da'u Allaha mukhlisina lahu din. Hapo anamwangalia Mola tu jalla fi'ala, basi kuonyesha uzito wa safari ya baharini, bali hata ya nchi kavu. Lakini limetajwa jambo ambalo lilikuwa ni ahamu shay, ni kitu kinachoonekana sana wakati huu. Qala wa min ayatihi, na katika dalili za kuonyesha kuwepo kwake Mola jalla wa ala, na kwamba yeye anastahiki kuabudiwa na yeye ni mlezi wa kila kitu. Tulisema katika darsa iliyopita, Allahu subhanahu wa ta'ala anapotangaza kuabudiwa yeye, hatangazi tu, bali anaonyesha dalili kwamba mimi niabudiwe kwa sababu kadha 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 kadha. Sasa kama kuna kitu kingine kinaweza kukupeni mambo hayo, sawa, kiabuduni. Lakini mwisho wa aya zote, qala Allahu tabaraka wa taala, hadha khalqullah, kuonyesha kwamba Mola anapasa kuabudiwa. Hivi vyote mnavyoviona ni viumbe vyake yeye, ama vitengeneza yeye. Sasa faaruni madha alladhi khalaqa alladhina min duni, onyesheni sasa kilichoumbwa na wasiokuwa Mola jalla wa. Hicho kilichotengenezwa na asiyekuwa Mola, basi kina haki ya kukiabudu kitu hicho, na hutokipata abadan abadan, hutokipata. Na ukikipata kitu hicho hakiwezi kuabudu. Rauda midoli ambayo wanatengeneza kufara na baadhi ya usati, fi faida. Lakini al-insu wal-jin wad-dawab wash-shajar wama ila ghairi dhalik fa khalqu Allah tabaraka wa ta'ala. Wa in min shay'in la yusabbihu Allah bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Na kila kitu kinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Kwa Mola Jalla wa Ala anatoa dalili kwamba yeye anapasa kuabudiwa kwa sababu kadha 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 kadha. Sasa kinachotaka kuabudiwe basi na kizungumze na mimi niabudiwe kwa sababu kadha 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 kadha, abadan. Hakuna, kila kitu kinashindwa kabisa kutoa ufafanuzi kwa nini uabudiwe. Hakuna hoja, Allahumma illa kwa Namrud peke yake ndo alijaribu kutoa hoja tena ya kuiga. Madha qala Allahu tabaraka wa taala, alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu mulk idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumiit. Baada ya kumuuliza haya, we Mola wako nani? Qala rabbi alladhi yuhyi wa yumiit. Namrudhi akaona jambo rahisi sana, ana uhyi wa umit. Kumbe kazi ni kuhuisha na kufesha tu, pia kazi zangu hizo mimi. Qala inna Allaha ya'ti bishams min almashriq fa'ti bihi almaghrib. Acha mzaha wewe. Mola Jalla wa Ala ana kawaida ya kulitoa jua mashariki. Sasa wewe kama ni Mola pia litoe magharibi, shindana naye. Fabuhita alladhi kafara. Lakini Firaun al-la'in alimuuliza Musa alayhi salatu wasalam, fama rabbul alamin? We Musa, nikuulize huyo Mola wa viumbe ni nani? Anataka ajifananishe na yeye. Sasa Musa yeye alikwenda mbali, hakuanza padogo. Ibrahim yeye alianza padogo, yuhyi wa yumiti, na huisha na kufesha. Yani Mola yuhyi wa yumiti. Akaona kazi rahisi, ana uhyi wa umiti. Lakini alipoambiwa kazi ya Mola ambayo ni kubwa, yati bishamsi min mashriq fa'ati min maghrib fabuhita, akashindwa. Sasa Musa alayhi salatu wassalam yeye hakuanza padogo. Fama rabbul alamin? Qala rabbus samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin. Sasa huko ni mbali huko, Firauni atasema nini sasa? Mola ambaye ni Rabbul Alamin ninayemtangaza mimi, ambaye hafanani na wewe Firaun, Rabbus samawati wal ardi, ndiye Mola wa mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vote vilivyomo, ndiye Mola huyo. Sasa atasemaje Firaun? Qala fama balu alquruni alula. Sasa kama ndio hivyo unavyoamini Mola wako, sasa zile karne zilizopita unasemaje? Watakuwa ni wazuri ni wabaya? Qala ilmuha inda rabbi, hatuko katika karne zilizopita. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat lakum ma kasabtum. Tupo hapa leo Firaun. Na Firaun akashindwa, ikabidi amtukane Musa tu. Na kuona wewe bwana rajulun mashura, wewe umerogwa wewe. Na Musa na yeye akamtoka, unajua tena achezi mbali, akamwambia yeye nakuona wewe bwana huna fadhila wewe. Mshenzi tu wewe, huna fadhila. Bas. Lakini ameshindwa kwa sababu hakuna anaweza kuumba kitu chochote ila Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Mola yeye anatoa hoja kwa nini niabudiwe. Tulipita katika aya ya nyuma hapo, wa min ayatihi khalqus samawati wal ard, ili iabudiwe kwa sababu yeye ndo ameumba mbingu na ardhi, akaleta mvua, akafanya kadha, akaneemesha neema zote, rahmati inshu rahmati. Sasa kitokee kitu chengine kinachosema kiabudiwe, kitaje mambo hayo, kitoe sera, lugha ya kile kitangaze sera haki. Wallahu yaqulu alhaq, Allah anachokizungumza ni haki. Na aya ya leo yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wa min ayatihi, na katika dalili za kwamba yupo na anapasa kuabudiwa na ni msimamizi anayetoa na mlezi wa kila kitu, basi aljawari ni majahazi. Aljawar ni majahazi yanayopita. Aljawari yani yale yanayopita ni sifa, huwa as-sufunu aljawar. Aljawari fil bahri ni yale yanayopita katika bahari, majahazi na mameli yanayopita katika bahari yakawa yamesheheni mataa, mizigo ya watu, yanapita katika bahari. Qala Allahu tabaraka wa taala kal a'lam, tena majahazi yao ni kama milima kwa ukubwa. Kal a'lam ni kama milima, lakini yanatembea kwenye bahari. Ni rahmatillahi tabaraka wa taala, yote ni rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au kal a'lam, kwamba mawimbi ni kal a'lam, kama milima. Sifa tuipeleke wapi?
Albahri kal a'lam au sufun kal a'lam, ni ipi kama milima? Majahazi yanayotembea katika bahari kal a'lam, majahazi yao ni kama milima kwa ukubwa, ya majahazi makubwa, mameli makubwa makubwa, ni yamepakia mizigo mikubwa mikubwa. Wakati wa wenzetu hii haikuwa wadhihi sana hii aya mina sahaba, lakini leo alhamdulillah, nafikiri ukitembea unaona kwamba naam, min rahmatillahi tabaraka wa taala, kwamba makontina juu ya makontina, ndani na ndani, meli, subhanallah, ajib, na ninatembea katika bahari biidhnillahi subhanahu wa taala. Si umahiri wa nahodha wala si ukubwa wa chombo wala wala wala, bali ni rahmatun min rahmatillahi subhanahu wa taala. Kuna vidogo vinazama, kuna vikubwa vinazama, kuna vidogo vinatembea, kuna vikubwa vinatembea, min rahmatillahi subhanahu. Ai, Mola angetaka kuiambia jahazi, kuiambia bahari meza kila kinachopita, basi kingemezwa kila kinachopita, kila kinachopita kingemezwa. Na kwa nini kisimezwe? Na maji ni kitu kimiminika, ni kujiachia tu, chombo kikaingia ndani, itahalam kama jiwe vile. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaipa ruhusa bahari kwa tadhlil, kuidhalilisha, na ikapitisha baadhi ya vyombo, ikazamisha baadhi ya birahmatillahi subhanahu wa ta'ala. Ma yumsikuhunna Allah, anayezuia majahazi yani Allah subhanahu wa ta'ala, si mashine nzuri wala si nahodha nzuri wala si chombo kizuri wala si upepo mzuri wala si mashine nzuri wala si chochote, bali Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa min ayatihi, na katika dalili zake za kuonyesha kwamba Mola yupo ni msimamizi wa kila kitu, ay min alamati rububiyyati khalq, katika alama za ubwana wake kwa viumbe, ijadi sufun kaljibal. Aljawar ni majahazi na mameli fil bahari, yanayopita katika baharini, kal a'lam, yakiwa ni makubwa kama milima, lakini yanatembea sawa sawa mpaka bandarini. Qala Allahu tabaraka wa taala, in yasha, mujue Mola akitaka, yuskini riha, atazuia upepo tu. Leo wanasema sasa nazuia upepo, tuna mashine. Kuzuia upepo ni kazi kubwa kuliko mashine. Naam, kuzuia upepo ni kazi kubwa kuliko mashine, ni mara moja tu, kwa sababu upepo anayeweza kuuzuia ni Allah tabaraka wa taala peke yake. Ama mashine hata nahodha tu akiwa katili anaweza akaizuia dakika moja tu, akaiharibu, akaifanyia kadha, alimradi chombo kikasimama. Kwa hiyo sije kusema basi wakati huo akizuia upepo, si leo vyombo vina mashine. Kimetajwa kitu kikubwa, mwamba kidogo ni rahisi. Mola akitaka anazuia upepo. Ama kwa wakati ule vyombo vingi vilikuwa vinatembea kwa upepo. Kama vyombo vingi vilikuwa vinatembea kwa upepo, basi limetajwa jambo ambalo ni laiq kwa wakati ule, au imetajwa upepo kwa sababu kuzuia upepo ni kazi ya Allah peke yake. Ama ukisema kwamba sawa, ukizuika upepo sisi tuna mashine. Sasa mashine ni jambo gonjwa zaidi, bora upepo kuliko mashine. Qala Allahu tabaraka wa taala, in yasha, akitaka Mola jalla wa ala, yuskini riha, atauzuia upepo, atautulizanisha upepo kuwe hakuna upepo. Akisha uzuia upepo, fayadhlalna, yatabakia mameli hayo na majahazi, rawakida ala dhahrihi, yametuama, yametulia katika mgongo wa maji tu, yametulia, hayaendi wala hayarudi. Tutagundua kumbe anayepeleka vyombo hivi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akiamua anazuia upepo, na leo akiamua anaharibu mashine, bas fayadhlalna, vitabakia vyombo hivi ala rawakid, vimetuama, rawakid ni rakid, vimetulia ala dhahri, kwenye mgongo wa maji, kwenye maji vimetulia tu, haviendi wala havirudi. Qala Allahu tabaraka wa taala, inna fi dhalik, kwa hakika katika jambo hili la meli kwenda na kurudi, la ayati, kuna dalili tosha kabisa za kuonyesha nguvu za Allah. Lakini likulli sabarin, kwa kila mwenye kusubiria, shakurin, kwa kila mwenye shukurani. Naam, aya imemalizia katika sifa mbili laiq.
Yani mwanadamu yoyote anayepata faida katika dunia hii lazima awe na sifa moja katika sifa mbili, awe na sifa zote mbili. Awe sabarin inda shadaid, asubirie nyakati za shida, atapata faida. Au shakuru, ashukuru wakati wa raha, raha na mazuri, atapata faida. Na haya ndiyo maisha ya mtu. Sasa kwenye usafiri lazima mambo mawili haya yapite: ama upate shida uvumilie, ama upate raha ushukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo aya imemalizia katika sifa laiq. Inna fi dhalik, kwa hakika katika jambo hili, la ayat. Inna fi dhalik, kwa hakika katika jambo hili la majahazi kutembea kwenda na kurudi, la ayatin, kuna dalili tosha za kuonyesha nguvu za Allah tabaraka wa taala na kumkubali Mola jalla fi ula. Lakini likulli sabarin, kwa kila mwenye kusubiria wakati wa shida, akapata misukosuko katika bahari akasubiria, basi anakuta utukufu wa Allah tabaraka wa taala. Shakurin, au kila mwenye kushukuru baada ya kufika salama, basi anapata nguvu za Allah subhanahu wa taala ibara. Sasa faida ya aya hii kama kwamba inatuamrisha tuishi katika hali mbili hizi, ama tuwe ni sabirin ama shakirin. Tusubirie wakati wa shida na magumu na mazito yanapotukuta, basi tutapata faida. Ama tushukuru wakati wa raha, tutapata faida. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, qala an-nabiy alayhi salatu wa azka taslim, ajaban li amri al-mu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Maajabu ya mambo ya mu'min, mambo yake yote ni khairi. Walaysa dhalika illa limu'min, na hili hupatikana kwa mu'mini tu basi. Kwa nini? In asabatuhu dharra, kwa sababu mu'mini akipatwa na madhara, shida, sabara, husubiria, fakana khairan la, ikawa ni khairi kwake. Wa in asabatuhu sarra, na akipatwa na mazuri, basi shakara, hushukuru, fakana khairan la, ikawa ni khairi kwake. Kwa hivyo mu'min muslim anatakiwa aishi baina ya mambo mawili haya, as-sabru wash-shukr. Amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa mafanikio. Faqala Allah tabaraka wa ta'ala, wala in shakartum la azidannakum, na mkishukuru basi litazidishwa lile jambo, mtazidishiwa neema fawqa neema. Na mtakapokufuru basi inna adhab Allah tabaraka wa ta'ala la shadid alim, adhabu za Allah ni kali, ni zenye kuumiza. Au tuishi katika sabru wakati wa kupata shida, wa huwa khair khair. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, bashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma. Fallahu tabaraka wa ta'ala yu'tihim as-sala war rahma minhu tabaraka wa ta'ala. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, wa min ayatihi, na katika dalili za kuonyesha utukufu wa Allahu tabaraka wa taala, aljawari ni mameli, fil bahri, yanayopita katika bahari, kal a'lami, kama milima. Yani kulikuwa kuna uwezo wa kuegemea upande mmoja tu yakabirukizo tu basi, lakini Mola anayapitisha katika mstari ulionyoka na safari yake ya salama kabisa. In yasha, kama akitaka Mola, yuskini riha, atazuia upepo tu, fayadhlalna, yatabaki majahazi yale rawakida, yametuama ala dhahrihi, kwenye mgongo wa maji, hayaendi wala hayarudi. Inna fi dhalika, kwa hakika katika jambo hili, la ayatin, kuna dalili tosha kabisa, likulli sabarin, kwa kila mwenye kusubiria sana, shakur, kwa kila mwenye kushukuru. Hizo ni nguvu za Allahu tabaraka wa taala. Qala, au kama Mola atataka, yubiquhunna, atayazamisha tu. Pia uwezo huo upo. Sasa tazama vipi meli yale makubwa yatazama? Kile yakiwa makubwa ni rahisi kuzama kuliko madogo. Naam, kile yakiwa makubwa ni rahisi. Watu wa baharini wanajua, na mawimbi huwa makubwa. Yani pale panapoogopwa leo nungwi, basi watu mjue wanapita kwa vigarawa viduchu na wanapita salama, na panakuwa hapana wimbi, lile wimbi lake inakuwa dogo kwa sababu chombo chake ni kidogo. Yani sifa ya maji ndio ilivyo hivyo, tofauti na huku juu. Sifa ya bahari inakabiliana na chombo chako. Kila ukienda na chombo kikubwa, basi wimbi dogo linakuwa kubwa.
Na kila ukienda na chombo kiduchu, basi na wimbi linakuwa duchu, hata likiwa kubwa linakuwa duchu, kwa kile chombo kinakwenda rahisi kabisa, tofauti na chombo kikubwa kijikite la. Na hii saha kabisa. Watu wanaweza wakafanya uchunguzi waliokuwa hawajasafiri kwa madau wakajaribu, watakuta hadha sahihi kabisa. Sasa ukisema kwamba chombo hichi ni kikubwa, hakuna kikubwa, hakuna kikubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Akitaka basi vote anazamisha tu. Qala au ama Mola akitaka yubiquhunna au wa in yasha yaj'al ar-riha awasif fayuhlik tilka sufun wa yughriquha biman fiha au yubiquha au yubiquhunna, au Mola akitaka atayazamisha hayo majahazi bima kasabu, na hayazamishi tu kwa dhulma, bali kwa sababu ya watu wanaoyachuma. Kwani Mola hajui kuwa mnasafirisha biashara za haramu? Anajua. Kwani hajui kwamba Mola Jalla wa Ala ndani ya majahazi yao mnafanya dhulma? Anajua. Kwa nini vinafika salama vyombo? Ni rahma, rahma tu. Lakini akitaka atayazamisha, na akiyazamisha kuna sababu. Lazima kutakuwa kuna machumo si mazuri au kuna vitendo si vizuri katika chombo kile, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakuachieni mwende katika safari zenu. Au yubiquhunna, au Mola akitaka atayazamisha bima kasabu, kwa sababu ya watu walioyachuma. Wa ya'fu an kathir, na Mola anasamehe sana, mujue anasamehe mambo mengi, lakini kama hasamehe kungetoka chombo kimoja kimoja sana, lakini vingi vingezama. Wallahu musta'an. Tayib, au yubiquhunna, au Mola akitaka atayazamisha, ataleta upepo uliokuwa mkali, basi yubiquhunna, atayazamisha kwa kutumia upepo mkali basi, na atafanya hivyo bima kasabu, kwa sababu ya machumo ya watu. Mola Jalla wa Ala anajua kwamba kuna watu wanafanya biashara za haramu na wanapita juu wala hawaangushi, wanapita kwenye maji wala hawazamishi, wanapita kwenye barabara na magari na vyombo vingine wala hawaangushi. Sifikiri kwamba Allah hajui, anajua, lakini atajawaz. Lakini akiamua kufanya hivyo hakutobakia chombo, hakutobakia chombo chochote, kwa sababu ambao hawafanyi dhunub ni wachache sana kuliko wenye makosa. Kwa hivyo Allahu tabaraka wa taala anakusudia kuwaambia wanadamu kwamba msifikiri kwamba Mola hajui mnayoyafanya katika vyombo hivyo vya juu na vyombo vya baharini, lakini anachofanya Allah subhanahu wa ta'ala tajawaz. Qala au yubiquhunna, au Mola anaweza kuyazamisha majahazi bima, kwa sababu ya yale ambayo kasabu, watu wameyachuma. Wayafu an kathir, na Mola anasamehe mengi sana, anasamehe mengi. Ndio maana maisha yanaendelea. Laiti angelipiza Allahu tabaraka wa taala katika kila kitu na katika kila dhambi, basi kusingebakia kitu katika ardhi, vitu vyote vingepotea. Na kwa nini vibakie? Qala Allahu tabaraka wa taala, wa ya'lama, na wangejua, wa ya'lama, na wangejua, alladhina yujadiluna fi ayatina, wale ambao wanajadili na wale ambao wanapinga aya zetu, wangelijua siku hiyo ma lahu min mahis, kwamba hawana pa kutokea. Aya hii ina wajihi mbili na zote saha. Baadhi ya ahlul ilmi wamepeleka akhira, wakatafsiri wa ya'lama alladhina yujadilun, na watajua siku ya Kiyama wale ambao yujadiluna fi ayatina, wanapambana na aya zetu, wanapinga aya zetu, wanajadili aya zetu kwa dhulma, watajua siku ya Kiyama ma lahum min mahis, kwamba hawana pa kutokea. Siku ya Kiyama ikifika watajua kwamba leo ni leo, siku ya malipo, hawana kutoka. Na wengine wakasema habari yetu ipo katika bahari na matukio ya bahari. Katika siyaki ya aya vinaelezewa vitu vinavyojitokeza baharini. Mola akitaka atazuia upepo wake, atabakisha yale majahazi yako juu tu, au akitaka atayazamisha.
Na atakavyofanya vyovyote Mola Jalla waala, ama atakapozuia upepo majahazi yakawa hayaendi, au atakapoyagharikisha yakapata misukosuko, qala wa ya'lama alladhina, na hapo ndo watajua wale ambao yujadiluna fi ayatina, wanapinga aya zetu, watajua ma lahum min mahis, hawana pa kuelekea. Naam, makusudio yanakusudiwa kwa watu wabaya, lakini hata watu wema hushtuka, eh? Lakini watu wabaya wanazidi kushtuka zaidi wao, kwa sababu walichonacho si kheri. Kwa hivyo akikuta msukosuko kidogo tu, ona hichi ni kifo hivi, wanaanza kulalamika. Qala Allah tabaraka wa taala, idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din. Kwa hivyo wao wanakuwa ndio wachapa ibada tena, watu waliokuwa karibu, watu wapole, kumbe wakifika nchi kavu ni khubatha alqaum, ni wachafu kabisa. Qala Allah tabaraka wa taala, wa ya'lamu alladhina, na watajua wale ambao yujadiluna, wanazozana na kupinga fi ayatina, aya zetu, ma lahum, watajua kwamba hawana wao min mahisin, pa kuelekea. Watajua hawana pa kuelekea kwa sababu majahazi sasa yanaghariki, hawaendi wala hawarudi, wao watazidi mshtuko. Wallahu musta'an. Baada ya Allahu tabaraka wa taala kuonyesha umuhimu wa neema zake, yaqulu fama utitum min shay'in, kwa hivyo chochote mlichopewa katika kitu chochote, famata'ul hayati dunia, hizo ni starehe za dunia tu. Kama mmepewa watoto, kama mmepewa mavazi, kama mmepewa makazi, kama mmepewa mali, kama mmepewa vyeo, kama mmepewa vyakula, kama mmepewa starehe zozote, basi mjue famata'ul hayati dunia, haya mtamaliziana nayo hapa hapa duniani. Hakuna mtu atakayechukua mtoto wakati wa kufa, wala atakayechukua nguo wakati wa kufa, wala atakayechukua mali wakati wa kufa, wala atakayechukua chochote. Hizi zote mata'ul hayati dunia wasatazul, na kuondoka ni lazima, kuondoka ni lazima. Kilichobakia, Allahumma, mnaweza mkaekeza kupitia vitu hivi hivi mlivyopewa vya dunia, ukaekeza kupitia nguvu zako, ukaekeza kupitia akili yako, ukaekeza kupitia nguo zako, ukaekeza kupitia watoto zako, ukaekeza kupitia elimu yako, kupitia mali yako, wama ila ghairi dhalik. Lakini mali kama mali tu, na watoto kama watoto tu, na mavazi, makazi, usafiri na vitu vingine, mataul hayati dunia, ni starehe za kidunia na zitaondoka tu, lazima lazima zikaondoka. Ala kullu ma khala Allahu batilun, kila kisichokuwa Mola Jalla wa Ala ni batil, kuondoka ni lazima. Wa kullu naimin la mahala tazail, na kila neema lazima iondoke duniani, eh? Ama akhira kuna neema haziondoki, eh? Kal janna fal janna la tazul wala tabit. Qala Allahu tabaraka wa taala, fama utitu, basi yale mliyopewa, min shay'in, katika chochote chochote, min shay'in nakira, kwamba chochote, angalia ulichopewa chochote, basi hicho utamaliziana nacho hapa. Chochote ulichopewa kiangalie mwenyewe tu, angalia kuanzia chini yako mpaka juu yako, kuanzia vidole, nani, mikono, tumbo, saki, nywele, ila maghairi dhalika, zote mmepewa mcheze navyo hapa duniani hivi, mnaweza mkastafidi navyo akhira, kata faida ya akhira. Lakini hizi ni starehe za kidunia, zote zitaondoka kidogo kidogo. Kama akili nyingi zitafika wakati zipungue, kama afya ni nyingi itafika wakati ipungue, kama nguvu ni nyingi zitafika wakati ipungue, kama uwezo ni mkubwa utafika wakati upungue. Kichote kile kitafika wakati kianze kudhoofika kidogo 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 kidogo. Mataa hayati dunia, kwa sababu dunia wenyewe ndiyo mataa kibir kwa hapa. Adunia mataa, dunia ni starehe, na dunia tazulu, na itaondoka vile vile. Kama dunia itaondoka, basi kitu gani ambacho hakitaondoka katika mataa? Kila kitu kitaondoka. Wayabqa Allahu tabaraka wa taala dhul jalali wal ikram, atabaki Mola jalla wa ala wahdahu peke yake, la yamut. Qala fama utitum min shay'in, basi chochote mtakachopewa katika kitu chochote, famata'ul hayati dunya, Hiyo ni starehe ya maisha ya kidunia, endeleeni kustarehe nayo, lakini stareheni nayo kisheria. Hamjakatazwa kula vizuri wala kuvaa vizuri wala kukaa pazuri wala kutembelea vizuri wala vote. Man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi, akhraja liibadihi. Nani anayeharamisha mapambo na starehe na mazuri ambayo Mola Jalla wa Ala ameyatoa kwa waja wake? Nani anathubutu kuharamisha? Qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, waambie mazuri yote ni ya walioamini hapa duniani, wastarehe waumini. Khalisatan yawm alqiyama, lakini vyao peke yao siku ya Kiyama. Hapa ni vyao, lakini watashirikiana na wengine wasiokuwa muumini, kufar. Watapata na wao, wataishi vizuri, watakula vizuri, tembea vizuri, lakini mwisho ni hapa hapa duniani kwao wao kufar. Amma almu'minun khalisatan lahum yawm alqiyama, ni hasa kwa wao siku ya Kiyama watafanya hivyo. Qala Allahu tabaraka wa taala, wama inda Allah, na yale yaliyoko kwa Allahu tabaraka wa taala malipo na thawabu, khair ni bora, wa abqa, na hayo yote yatabakia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wama inda Allahi, na yaliyoko kwa Allahu tabaraka wa taala khairun, ni bora, na vilivyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min jannatihi wa naimihi kulliha, janna na neema zote, wa thawabiha, na thawabu zote ambazo watu watazipata, fa khair wa abqa, haya ndio ya khairi na yatabakia. Kwa hivyo katika mambo yetu haya tuzingatie kupata khair ya janna. Nguvu zako zitumie vizuri kuangalia ma inda Allah, akili yako itumie vizuri kuangalia ma inda Allah. Kwa hivyo kila kitu kitumie kwa kuchuma ma inda Allah, yaliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usichume dunia tu ukawa huna nafasi ya akhira. Qala fama utitum min shay'in, kwa hivyo kile mlichopewa katika kitu chochote, famata'ul hayati dunya, ni starehe za maisha ya kidunia, kama mali, watoto, almat'am, almashrab, walmalbas, walmaskan, walmankah, walmarkab, hizi zote ni mataan. Lakini wama inda Allah, yale yaliyoko kwa Allahu tabaraka wa taala, kathawab waljanna wa naimiha kulla, pepo iliyo kwa Allahu tabaraka wa taala, ambayo ndo tunatakiwa sisi sasa tupambane nayo kuitafuta, na jazaa athawab khair ni bora, wa abqa, na ndiyo yatakayobakia milele na kumnufaisha mtu. Ama haya ya duniani tazul, yataondoka, hayabaki. Ama ya akhira fa abqa, yatabakia. Lakini kwa nani itakuwa ni khair na kwa nani yatabakia? Allahu tabaraka wa taala akataja sifa za wale ambao watafaidika na mambo hayo akhira. Nani watafaidika? Qala lilladhina amanu, ni kwa ajili ya wale walioamini. Wa amilu lilladhina amanu, ni kwa ajili ya wale walioamini. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wakawa wanategemea kwa Mola wao jalla wa ala. Hawa ndo wanafaidika na yaliyoko kwa Allahu tabaraka wa taala, ambayo ni khair na yatabakia kwa neema. Ambao hawaamini hawana faida fi dunia wala fi akhirah, wamekuja kuongeza mzigo tu, lakini hakuna faida kwao la fi dunia wala fi akhirah. Kwa hivyo alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun, ambao wameamini na wakamtegemea Mola jalla wa ala. Na tulipita katika darasa tukasema al-iman inapokuja mutlaqa, basi al-imanu bi arkani sita, alladhina amanu billahi rabba wa bi Muhammad war rusul anbiya wa bid-din wal khair wal sharri wal anbiya wal kutub war rusul, yani amanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa khairihi wa sharrihi wa hulwihi wa murrihi. Alladhina amanu, hawa ndo watafaidika akhira. Wa ala rabbihim, na kwa Mola wao yatawakkalun.
Wakawa wanategemea kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, kumtegemea Mola jalla wa ala fi sirri wal alan. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, walladhina, na wale ambao yajtanibuna kabair, wanajiepusha makubwa. Kabair ni makubwa, kabair al-ithm, madhambi makubwa makubwa. Na wao pia watafaidika siku ya khair, siku ya Kiyama watabakia na khair wa abqa. Walladhina, na wale ambao yajtanibuna kabaira al-ithmi, wanajiepusha na madhambi makubwa, walfawahish, na machafu. Aya hii ni miongoni mwa dalili za kuonyesha kwamba madhambi yamegawika mara mbili, kuna madhambi makubwa na madhambi madogo. Kuna alkabair wazaghair, madhambi makubwa, na katika nyingine yajtanibuna kabair alithm illa allamam, fallamam as-saghair, lamam ni saghira, madhambi madogo. Qala alladhi walladhina, na wale ambao yajtanibuna kabaira alithmi, wanajiepusha madhambi makubwa makubwa, walfawahisha, na machafu. Na mara nyingi inapokuja neno fahisha inakusudiwa zina waliwat. Walkabair ni madhambi yale makubwa. Na ahlul ilmi wamekhtalifiana katika taarifu ya kabair, madhambi makubwa ni nini? Wengine wakasema madhambi makubwa hatuwezi kusema madhambi makubwa mpaka yale ambayo ni nas bil Qur'ani was sunna. Lakini taarifu hii haijitoshelezi, nafikiri ni taarifu ya alimamu Sanani na wengine. Hii taarifu ni taarifu ambayo haifanyi kazi. Tukisema kwamba kabair lazima iwe na nas bil Qur'an, iwe na nas bil hadith. Kuna baadhi ya kabair ambazo hazina nas, kazina haina nas kwamba ni kabira, ina nas kwamba ni dhambi, lakini je, kabira wala saghira? Ama jumhuri wanasema dhambi kubwa ni zile ambazo Allahu tabaraka wa taala amewaahidi wenye wao billaani, amezitaja kwa laan au bighadab, kwamba Allahu tabaraka wa taala anawaghadhibikia, au bidukhuli nar, kuingia motoni, kwamba wataingia motoni wenye kufanya hivi, au bimani taklimihi, kuzuiliwa kuzungumzwa na Allahu tabaraka wa taala. Thalathu la yukallimuhum Allah wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim mathalan wala hum adhabun adhim. Hizi ni miongoni mwa kabair, yani madhambi ambayo yameahidiwa kwamba Mola Jalla wa Ala hatawasemesha, au madhambi ambayo Allahu tabaraka wa taala amewaahidi watu na laan na tard an rahmatillah. Hii ni katika kabair. Kwa hivyo yote ambayo tunagundua ndani yake kuna laana, ndani yake kuna ibadi anil janna, ndani yake kuna dukhulu nar, ndani yake kuna ghadhab, hii katika sifa za kabair, katika madhambi makubwa hayo. Kwa si lazima tu ije nas sarah katika Qur'an, inawezekana hakuna nas sarah katika Qur'an wala fi sunna, lakini jumhuri alilm wameaddi hili katika kabira, ikawa ni kabira. Na kwa nini yametajwa kabira hayakutajwa saghira? Kwa sababu hakuna mtu yoyote qalla akasalimika na madhambi madogo abadan. Si rahisi kusalimika na madhambi madogo. Wal hadithi sahih an nabii sallallahu alayhi wasallam, wal ainani tazniyan, wal ainani tazniyan wazinahuma an-nadhar, wal yadani tazniyan wazinahuma al-batsh, wal udhnani tazniyan wazinahuma al-istima'. Sasa nani atatoka hapo? Hawezi kutoka kwenye macho, huwezi kutoka kwenye masikio, huwezi kutoka kwenye miguu, kwenye mikono, wama ashbaha dhalik. Kwa madhambi madogo Ni jambo la kawaida kwa watu kufanya madhambi madogo. Falhadithu sahih an nabii sallallahu alayhi wa sallam, law lam tudhnibu faqala ba'dhum adh-dhunubu saghira la dhahaba Allahu bikum, Allah angekuondoeni kama hamfanyi makosa. Kisha akaleta wengine wanaofanya makosa wakafanya istighfar, fayaghfiru Allahu tabaraka wa taala. Na inaweza ingia kubwa. Almuhim kwamba tujue madhambi yako ya aina mbili, kuna madhambi makubwa na madhambi madogo. Tunalinganiwa mara nyingi na kugotezwa tujiepushe na kabair. Ama madogo mtu atajitahidi sana, lakini kuna siku atapata. Na ndio maana yakatajwa makubwa kuonesha kwamba madogo ni qal an taslam, mara chache kusalimika. Na ibada vile vile, kuna ibada zilizokuwa za juu na ibada zilizokuwa chini. Sawa. Qala an-nabi alayhi salatu wasallam, al-hadithi sahih, al-imanu bid'un wa sittun fi riwaya afdaluha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq. Hivyo hata ibada kuna zilizokuwa za juu na kuna zilizokuwa kidogo ziko chini, mithluha, wallahu almusta'an. Qala walladhina yajtanibuna kabaira al-ithm, na wale ambao wanajiepusha madhambi madogo makubwa makubwa, walfawahish, na machafu mengine, wa idha ma ghadhibu, na wakati wanapoghadhibika, hum yaghfirun, wanasamehe. Ni sifa. Walkadhimina alghaidh walafina, wenye kuzuia hasira na kusamehe. Na wakati wanapoghadhibika tu, hum yaghfirun, basi wanasamehe. Yaghfirun bimaana yasmah, wanasamehe, wanaachilia mbali. Hawa nao pia watapata haya yaliyoko kwa Allahu tabaraka wa taala. Mtume alayhi salatu wasalam alipoidadi katika adh-dhunubu al-kabira, kama tulivyosema, hatuchukui nasi ya Qur'ani tu wala nasi ya hadithi tu, kuna mingine ya kudiwa. Mtume alipoulizwa dhambi al-akbar alisema an taj'ala lillahi nidda wa huwa khalaqak, kumfanyia Allah mshirika na amekuumba, ni katika dhunubu al-akbar. Qala thumma ay qala an taqtula waladaka khashyata an yat'amak, kumuua mtoto wako ukiogopa eti kula nawe, kwamba chakula kitakuwa kihaba, maisha magumu, kwa hivyo unaua, ni kabira. Thumma qala an tazni au an tuzani bihalilati jarak, kabira. Waqala nabi alayhi salatu wasalam min adh-dhunubi al-ishraku billah was-sihr wa qatlu an-nafsi allati harrama Allahu bil haqq wa aklu ar-riba aklu mal al-yatim tawalli yawm az-zahafi wa qadhfu al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minat. Katika nasi zilizokuja kutaja kabair, lakini ziko kabair nyingine kama tulivyosema, zile ambazo zitakuja kuonyesha sifa ile tuliyotaja katika nas ya ahlul ilmi, wallahu musta'an. Qala Allah tabaraka wa taala walladhina istajabu li rabbihim, pia watapata yaliyoko kwa Allah tabaraka wa taala wale ambao wamemuitikia Mola wao. Istajabu li rabbihim fil amr wan nahy, wamemuitikia Mola jalla wa ala katika amri wakafanya amri, katika nahi wakaacha nahi. Istajabu li rabbihim, wamemuitikia Mola wao jalla wa ala. Wa aqamu sala, kisha wakadumisha sala. Wa amruhum shura bainahum, hii ni katika sifa, na mambo yao yakawa ni shura baina yao. Wa amruhum shura bainahum, na mambo yao yakawa ni shura. Na ashura imekuja mutlaqa, lakini urida bihi almuqayyad, mambo yao yakawa ni shura, sio mutlaqa, bali almuqayyad yamekuja kufungwa katika aya nyingine. Aya hii ni mutlaq, lakini kuna aya muqayyad, kuna mambo hayawezi kufanyika shura. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu an yakuna lahum amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amri. Kwa hiyo itakapokuja nasi ya Qur'an, itakapokuja nasi ya hadith, hatuwezi kukaa shura. Basi jamani, njoni tupange, Qur'ani ndio inasema sisi tunasemaje? Sasa maana yake nini sasa? Mnafanya shura kwenye Qur'an, kwenye nasi ya hadith? Abadan, mfuate amri ya Allah tabaraka wa taala. Hakuna shura tena hina idh.
Shura ni muqayyad, inaletwa katika masala ambayo la nassa, hakuna nas, hakuna nas. Naleta kufanya shura, tufanyeje katika jambo hili? Waqad tabaqahu nabi alayhi salatu wasalam, na mtume alitabika, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum washawiruhum fil amr. Mtume alayhi salatu wasalam akawashauru katika majambo mengi kabisa, akawashauru katika jambo la Badri. Jambo la Badri, tuwafanye nini wahanga hawa? Akawashauru katika vitu vingine tofauti tofauti, lakini katika masala ambayo yana nasi ya Qur'an, yana nasi ya hadith, hakuna mshawara, illa Allahumma alkafaratu alfajara, makafiri wao bado wanakaa shura katika amri za Allah tabaraka wa taala. Na mkikaa shura katika amri ya Allah, maana yake mtakwenda kinyume na amri. Lazim mkikaa shura katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kuijadili, basi nyinyi mtakwenda kinyume na amri, na hapo mtakuwa mmekufuru, wal iyadhu billah. Qala Allah tabaraka wa taala, walladhina istajabu li rabbihim, na wale ambao wamemuitikia Mola wao, wa aqamu sala, na wakadumisha sala, wa amruhum shura bainahum, na mambo yao yakawa ni shura. Jamani, shura hii inaleta mahaba, na shura humshauru mtu yoyote tu. Kuna baadhi ya mambo inashauriwa jamii, mambo ya amu ya umma, na kuna baadhi ya mambo haishauriwi jamii, shauri watu wachache, ahlu salah au qaraba, kama Mtume alayhi salatu wasalam alivyowashauri wachache katika hadithul ifk ya Aisha radhiallahu ta'ala anha. Alimshauru Ali ibn Abi Talib, akanshauru Zainab binti Jahsh, akanshauru Barira, kwa sababu ya ukaribu wao kwa Mtume alayhi salatu wasalam, ni watu wa karibu. Lakini hakulitangaza, hebu niambieni kuhusiana na Aisha, mnaonaje? La, la, la. Aliwashauru watu muhimu, wale watu aqrab qarib. Kwa hiyo kuna mambo utawashauru watu aqrab karibu, na kuna mambo ya jamii lazima utawaita watu wengine kuwashauru, kama ambavyo tunaona katika masala ya maisha ya watu. Pengine sheha unamkuta na watu zake, anakutana nao kushauriana, au anakutana na jamii, au anakutana wama ilaihi, wallahu musta'an. Kwa hiyo shura ni jambo maamur, ni jambo tayyib, na linaleta upendo katika familia, linaleta upendo katika jamii, bali linaleta upendo katika nchi. Kila mtu kuchangia hoja yake na kila mtu kutoa maoni yake. Hujui maoni ya nani yatakuwa mazuri katika jambo lile, ili mradi hakuna atakaye hasirika wakati wa shura. Hakuna atakaye hasirika kwa maamuzi ya shura. Qala Allahu tabaraka wa taala, tusimame katika aya hii, walladhina idha asabahumul baghyu, na pia mazuri yale watayapata wale ambao idha asabatuhum albaghi, idha asabatuhum baghi, wanapopatwa na dhulma. Albaghyu ni kudhulumika, basi hum yantasirun, wanalipiza. Aya hiyo kama kwamba kuna mchuano aya ya 37, wa idha ma ghadhibuhum yaghfirun, na wanapoghadhibika husamehe. Hawa watu watapata mazuri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini katika aya hii pia Mola anasema na wale ambao idha asabahumul baghyu, wanapopatwa na dhulma wakadhulumiwa, basi hum yantasirun, wanalipiza, wanalipiza ili wasiwe legelege, walipize. Kwa hivyo aya hii 37 imetuonyesha wanapopata ghadhab wakaghadhibika wanasamehe, lakini aya hii ya 39 inasema kwamba watakapodhulumiwa wanalipiza kisasi. Sasa aya zinapingana, aya zipingana, aya hazipingani, ziko sawa zote. Almuhim, unasoma mazingira, unasoma mazingira. Kuna wakati mwingine kulipiza ni aula kuliko kusamehe, na kuna wakati mwingine kusamehe ni aula kuliko kulipiza. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe tu. Na wakasema baadhi ya ahlul ilmi tuliposoma aya kwamba alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, tulisema sana katika aya ile, Kwa unasema ahlul ilmi kwamba ahsana ni aya za afu. Qala Allah tabaraka wa taala, inna Allah ya'murukum bil adli, naam, barakallah, wal ihsan. Allah anakuamrisheni uadilifu. Uadilifu ni qisas, wal ihsan ni afu. Yote mawili mnaamrishwa. Kama unataka insaf, usamehe, basi yaamurka Allah tabaraka wa taala. Kama unataka qisas, yaamurka Allah tabaraka wa taala, yaamurkum bil adli wal ihsan. Vyote viwili ni maamuru. Na hapa aya imejitokeza vile vile, idha ghadhibu, idha ma ghadhibu hum yaghfirun, wasamehe. Lakini aya nyingine la, walladhina idha asabahumul baghy hum yantasirun, wanalipiza. Ni zile zile mbili. Kwa hivyo unaangalia nikilipiza itakuwaje, faida yake itakuwa nini? Ni katika maslahi. Na nikisamehe itakuwaje? Kwa hiyo inabakia wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe. Alhasil kwamba mambo haya yote yapo ili mradi sheria haijatuacha suda. Angalia aya ya mbele, lazima tuisome. Qala wajazau sayyi'a, na watakapolipiza iwe hivi, wajazau sayyi'atin, na malipo ya ubaya, basi sayyi'atun mithluha, ni kulipiza baya kama vile vile. Wale watakaoamua kulipa kisasi, basi wasiji wakafanya dhulma, walipe vile vile walivyofanyiwa. Kwa hivyo sheria, subhanallah, iko sawa kabisa, haijakuacha kwamba ulipize kisasi, la. Kama unataka kusamehe samehe, ukitaka kulipiza basi ruhusa, lakini kulipiza yako iwe hivi, wajazau sayyi'atin, na malipo ya baya ulilofanyiwa unataka kulipiza, basi sayyi'atu mithluha, ni baya mfano wake. Lakini faman afa, bado inarejea aya, atakayesamehe wa aslaha, na akafanya sulhu, fajruhu ala Allah, pata malipo mbele ya Allah. Ndio ahlul ilmi tulipoisoma aya ile wamekhtalifiana kwamba fayattabi'una ahsana, ma ahsanahu, ma ahsana, wakasema ahsanahu ni ayatul afu, ni ahsana kuliko aya za qisas, ni ahsana kuliko aya za qisas. Na wengine wakasema kama tulivyosema katika aqwalu za ahlul ilmi, wallahu a'la wa a'lam. Almuhim kwamba jambo hili lipo, lakini unatakiwa ufanye ulivyofanyiwa. Na zimekuja aya nyingine tele za kuonyesha kwamba mtu afanye alivyofanyiwa. Bwana Yusuf baada ya kumkamata Ibn Yamin, wakaja vijana wake wakamwambia, ya ayyuhal amir, ya ayyuhal aziz, afwan, ya ayyuhal aziz, inna lahu aban shaykhan kabira, huyu uliyemshika ana baba mzee mtu mzima huyu. Sasa fakhudh ahadana makanahu, mchukue mmoja wetu sehemu yake. Inna naraka minal muhsinin, kwani wewe tunakuona uko sawa, ni mzuri kabisa. Kwa hiyo muache huyu akakae na baba yake na mchukue mmoja wetu. Alisemaje Yusuf? Maadha Allah, sisi hatufanyi hivyo. Illa man wajadna mata'ana indahu, tunayemtaka ni yule ambaye mzigo wetu, chombo chetu tumekikuta kwake. Sisi tunamshika yule ambaye chombo chetu tumekikuta kwake. Sasa tukishika chengine itakuwa sivyo hivyo. Inna idhan, kwa sababu sisi tukifanya hivyo mnavyotaka nyinyi, la min adh-dhalimin, la min adh-dhalimun, tutakuwa ni madhalim. Hatuwezi kuwa madhalim. Kwa hivyo aya ina ayid kwamba jazaa'u sayyi'a sayyi'a, lakini mithliha. وقال الله تبارك وتعالى في تفسير، قال الله سبحانه وتعالى: ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل. Na atakayeuliwa mtu wake, basi tumemfanyia walii wake sultan, pawa, nguvu za kulipiza kisasi. Lakini atakapolipiza, fala yusrif fil qatl, asije akafanya israfu tena katika kuua, auwe kama vilivyouliwa. Ahlul ilmi wamesema kwamba israfu ziko za aina mbili hapa.
Sasa aina tatu, afwan. Aina ya kwanza ni israf ya kumuua asiyeua. Nimeuliwa mtu wangu, basi ukatafuta yoyote nawe ukaua. Sasa hii ni israf, umefanya sivyo. Aina ya pili ni israf, ni kuua thnaini biwahida, wameniulia mtu mmoja nitaua wawili, watatu, wanne, ni israf. Na aina ya tatu ya israf ni mathl bilmaktul, ameua tu wewe ukamchinja chinja ukankata ukagawa gawa mafungu matatu manne ukaika. Sasa hii ni israf. Kinachotakiwa kama ulivyofanyiwa ufanye vile vile. Insha Allah, muda umekuwa mdogo, tusimame, tutakuja kurejea katika aya hii ya 37. Tuanze hapa, tutoe baina ya adilla za ahadithi na Qur'ani kuonyesha kwamba mambo haya yote mawili yapo, ili mradi anayetaka kulipiza kisasi ajue anafanya nini na anayesamehe ajue anafanya nini. Huwezi kulazimisha usamehe wala huwezi kulazimisha upitishe kisasi, ni wewe mwenyewe. Sultan iko kwako wewe, lakini wa in ta'fu wa an ta'fu aqrabu littaqwa, kama mtasamehe huenda pengine kukawa na ukaribu wa uchaji. Tutakuja kusoma aya hii na kile cha nyuma tulichokipitia kwa uliosema kwamba ahsanuha itakuwa ni ipi. Tumwombe Allahu tabaraka wa taala tawfiki, atusamehe makosa yetu na atuingize katika janna bisalamin. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilaik, wala hawla wala quwwata illa billah.